Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mambo vipi? Karibu. Haya ni matangazo maalum kabisa ya maonesho ya 48 ya Sabasaba kwa mwaka huu 2024. Ndio, taasisi zipo mbalimbali, wafanyabiashara na makampuni mbalimbali wanafanya biashara zao na wanatoa huduma. Katika moja taasisi ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa mwaka huu 2024 hapa Sabasaba ni banda la Taasisi ya Elimu Tanzania TET. Story zaidi ni maisha ya mtaala ulioboreshwa. Mwaka huu 2024 tumeishi hivyo kuanzia ngazi ya awali, msingi na tutakwenda huko sekondari. Sasa tutafahamu zaidi labda kwa tathmini tangu walivyoboreshwa na tangu utekelezaji wake mpaka sasa ikoje. Sasa kabla ya yote kuongea na maafisa wenyewe kutoka TET, nizungumze na mteja ambaye amefika katika banda hili, na wewe unakaribishwa kabisa kufika hapa kuuliza maswali yote. Nizungumze na mteja mwenyewe ambaye vile vile ni mwalimu, atuambie amepokelewa vipi hapa na aliuliza maswali gani na akajibiwa vipi. Ndio mzee wangu, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Marwa.
Mwalimu Marwa kutoka wapi labda?
Mwalimu Marwa anatokea Dar es Salaam, maeneo ya Banana Ukonga.
Unafundisha wapi?
Nafundisha shule iko pale inaitwa Heritage English Medium School.
Sawa sawa.
Yeah.
Umefika hapa Sabasaba na nimeona umeingia hapa TET. Ulikuwa na maswali gani?
Kwa kweli nimeshukuru sana kufika katika banda hili la Taasisi ya Elimu Tanzania, na hoja yangu ya msingi ilikuwa ni kujua jinsi ambavyo wamejipanga, kwa sababu wao ndio wasimamizi hasa wa masuala ya mitaala katika nchi yetu katika level ya awali, msingi na sekondari. Kwa hiyo nilitaka kujua ni jinsi gani ambavyo wamejipanga katika huu mtaala ambao umeboreshwa unaoendelea kutumika katika elimu nchini Tanzania kwa sasa. Na kwa kweli nimefurahi kwa sababu ya namna ambavyo mtaala wenyewe umechukua hatua nzuri za kuweza kuandaliwa kuwafikia wahusika ambao ni wasimamizi wa mtaala, lakini pia wamekuwa na programu za kutoa mafunzo kwa walimu katika ngazi zote za awali, ngazi ya msingi na sekondari, na mafunzo bado yanaendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafanya vizuri na mtaala huu utaenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu.
Sasa umeshaanza kutekelezwa hii sera ambayo imeboreshwa. Unaona wanafunzi shuleni wana shauku kiasi gani? Wameipokea vipi?
Kwa kweli hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, kwa sababu katika dunia unavyoiona, dunia inabadilika sana. Teknolojia imekuja, mataifa mengine yamekuwa yakifanya vizuri sana katika teknolojia, na wanafunzi wa nchi yetu walikuwa ni kama wameachwa nyuma, kwa sababu mtaala uliokuwepo ulikuwa unawaminya, haukuwa unatoa fursa kubwa kwa wao kuweza kushiriki katika nafasi nyingine ambazo ulimwengu unatoa, hasa kwa mfano teknolojia. Kwa hiyo mtaala huu umekuja umepanua, kwa mfano katika hizi tahasusi tulikuwa nazo 4, lakini sasa ziko mpaka 11, ambapo mwanafunzi anao uwanda mpana sasa wa kuweza kuchagua kwamba yeye ni kitu gani aweze kukifanya, kitu gani anahisi kinaweza kumsaidia katika maisha yake. Na hii inasaidia pia kwa sababu mfumo uliokuwepo ulikuwa unaandaa wanafunzi kwa ajili ya kuajiriwa, na unajua changamoto ya ajira kote duniani ni kilio. Lakini mtaala huu unamsaidia mwanafunzi aweze yeye mwenyewe kujifunza kupata umahiri na ujuzi wa kile anachokihitaji, ambapo hata kama hataajiriwa, akitoka shule anaweza akaenda akajiajiri yeye mwenyewe kwa kutumia ule ujuzi aliopata. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo wanafunzi wamelifurahia sana na wamelipokea kwa furaha zaidi.
Una ujumbe gani kwa walimu na wadau wa elimu katika kutembelea banda hili hapa la TET?
Kwa kweli tunawasihi sana walimu, wazazi na Watanzania wote wanaoweza kupata fursa ya kufika katika maonesho haya wasikose kufika katika banda la Taasisi ya Elimu Tanzania ili waweze kujifunza namna ambavyo mtaala huu unaweza kubadilisha maisha yao. Na pia tunatoa rai kwamba walimu waweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu mtaala uliopita ulikuwa umemjengea mwalimu kuwa kwamba yeye ndo mwenye maarifa yote. Sasa mtaala huu unahitaji mwalimu uweze kuwa wewe ni msimamizi ama mwezeshaji, na wanafunzi ndo wanaoibua zile changamoto. Kwa hiyo walimu wanatakiwa waweze kutumia teknolojia, maana vinginevyo utagundua kwamba wanafunzi wanaweza kuwa na maarifa zaidi kuliko mwalimu. Siku hizi ukienda kwenye mitandao watu wanatumia kwa mfano akili mnemba inaitwa artificial intelligence. Sasa wanaweza kaingia kwa mfano unatoa maswali kwa kutumia mtaala wa zamani, wanaingia ChatGPT, Na wanapata majibu kirahisi. Wewe unadhani kumbe wamepata, kumbe wameisha kuzunguka. Kwa mwalimu pia lazima na yeye aweze kujenga umahiri ili aweze kuwasaidia walimu hasa katika mtaala huu. Kwa hiyo wafike hapa Sabasaba na wasikose kutembelea banda la Taasisi ya Elimu Tanzania, watajifunza vitu vingi ambavyo vitawasaidia katika kuboresha ufundishaji wao.
Asante sana, kila laheri.
Nashukuru sana.
Naam, kama tulivyomsikia mdau ambaye ametembelea katika banda hili na kupata elimu ya kutosha, sasa tuzungumze na maafisa wenyewe katika banda hili wa TET. Ndio namna ambavyo wanatoa hiyo elimu na kueleza jamii nini ambacho kiliwaleta hapa Sabasaba kwa mwaka huu 2024. Mmoja kati ya wadau hapa ni mama hapa maarufu kabisa, Mama Dija, afisa huyu kutoka TET hapa. Yeye haoni vizuri, ndio wana changamoto ya kuona, na TET nayo imewagusa hapa. Tumeona akiandika andika kwa namba zao hizi na mambo kama haya. Sasa tuelezee hapa kwa utaalamu zaidi. Bi Hadija, habari yako?
Nzuri, habari za majukumu?
Salama, hongera kwa kazi.
Asante, hongera nawe pia.
Asante sana. Unaitwa Hadija nani?
Naitwa Hadija Mahungu Salum.
Ambaye hapa ni cheo gani hapa, afisa gani?
Mimi hapa hapana, ni mhakiki wa vitabu vya Braille katika kiwanda cha kuchapa vitabu vya wasioona ambacho kiko chini ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Au mkufunzi? Aha. Kwa hiyo TET nayo na viwanda mbalimbali ikiwemo kiwanda ambacho unachokishughulikia wewe unapofanya kazi wewe.
Kazi.
Okay, sawa sawa. Sasa katika kiwanda mnafanya nini? Mnazalisha vitabu, vifaa ama ni nini?
Katika kiwandani tunashughulika na uzalishaji wa vitabu vyenye maandishi ya Braille au wengine wamezoea kuita nukta nundu, lakini tungependelea zaidi viitwe maandishi ya Braille.
Maandishi ya Braille.
Braille. Kwa hilo ni jina ambalo lina mwenzi muasisi wa maandishi haya.
Aha.
Kuna vitabu vya maandishi ya Braille ambavyo tunasoma, alafu kuna vitabu vya michoro mguso hivi hapa ambavyo vinaenda sambamba na vitabu vya maandishi ya Braille. Na maana anaposoma ile michoro ambayo ipo kwenye kitabu cha maandishi ya wino, asiona pia naye ameandaliwa michoro ambayo akigusa anaweza kutambua ni kitu gani ambacho kimechorwa pale, sambamba na mwanafunzi yule asiyeona ambaye anaangalia michoro ya iliyopo kwenye kitabu cha somo husika. Ndio.
Sawa sawa. Wewe upo muda gani kwenye kiwanda hichi? Kwa muda gani?
Na muda wa miaka 29.
29.
Ndio.
Vipi wenye changamoto ya namna hiyo wamefanikiwa baada ya kuchapishwa vitabu hivyo, na je, nini kingine kiguswe ili kusaidia kundi hilo?
Kwa kweli mi kwa upande wa kuguswa kwenye upande wa elimu, serikali inajitahidi sana. Hata mimi mwenyewe ni mnufaika mmojawapo, na wapo waliotangulia kabla yangu. Wapo madaktari, wapo maprofesa ambao wasioona pia, ambao wamesoma kupitia vitabu ambavyo vimeandaliwa katika maandishi ya Braille. Zamani ilikuwa chini ya Wizara ya Elimu, lakini kwa sasa tuko chini ya Taasisi ya Elimu ambayo pia iko Wizara ya Elimu pia. Kwa hiyo hapo tumeandaliwa vitabu vya kusoma na michoro pia, michoro mguso kwa ajili ya kutambua michoro mbalimbali iliyopo kwenye kitabu husika. Sisi hatuandai vifaa, vifaa vinanunuliwa na serikali. Kwa mfano kama hii mashine ya kuandikia ni serikali imegharamia. Vyote hivi vifaa sisi hatuandai. Sisi tunaandaa vitabu ambavyo tayari tunachapa, vitabu ambavyo tayari vimeshaandaliwa na kuidhinishwa kuchapa kwa maandishi ya Braille, na vinaandaliwa na Taasisi ya Elimu na pia kinachapwa chini ya Taasisi ya Elimu. Ndio.
Unazungumziaje kuhusiana juu ya mtaala huu ulioboreshwa katika maisha haya mapya ya elimu nchini?
Mimi naona ni mzuri kwa sababu umetugusa pia watu. Niseme umetugusa kwa sababu na mimi pia sioni, umegusa pia watu wasioona. Kwa hiyo na wenyewe wanaenda sambamba na wengine wale wanafunzi wengine ambao wanaona. Kwa hiyo vilivyochapa ndio ambavyo vimeshaandaliwa ndio hivyo, na vikishaandaliwa tayari kwa maandishi ya wino, hatua inayofuata vinapelekwa kwa ajili ya kuchapa kwa maandishi ya Braille ili asiyeona naye anufaike na hayo maboresho yaliyopo kwenye mitaala.
Sawa sawa.
Ndio.
Neno moja hivi kwa familia zenye watoto ambao wana changamoto ya kuona na hawajui nini cha kufanya, Wengine wamekata tamaa labda katika swala la kupata elimu.
Asante. Ningependa kutoa wito kwa jamii nzima kwamba shule kweli zipo zimeanzishwa nyingi, lakini bado kuna wananchi wengi ambao hawaelewi au hawana elimu kuhusiana na watu wenye ulemavu wa kutokuona kwamba nao wanaweza kusoma. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa jamii nzima kwamba wakiwa na watoto wenye ulemavu wa kutokuona wawapeleke shule. Zipo nyingi sana, zimeshaanzishwa, ziko nyingi na serikali inatoa huduma katika shule zote. Karibu kila mkoa una shule moja au mbili, nyingine zina shule tatu. Kwa hiyo shule zipo na vitabu vya kusoma pia vipo, vinaandaliwa kulingana na wahusika. Kwa hiyo vipo vinapatikana.
Khadija, nikushukuru sana na hongera sana.
Asante sana.
Bado tupo katika banda la Taasisi ya Elimu Tanzania TET na tunazungumza na maafisa ambao wapo kwenye banda hili ambao wanatoa elimu kwa wananchi ambao wanafika hapa wa Tanzania na wageni hata wa nje vile vile ambao wanataka kufahamu masuala ya elimu hapa nchini. Sasa yupo ambaye afisa mtaalam mwenyewe, namuona hapa Bi Augusta Kayombo. Habari ya kwako?
Nzuri, habari za kazi mwandishi wa habari.
Salama, hongereni sana.
Asante sana.
Ndio tumeianza safari maboresho yale ya mtaala wa elimu.
Ndiyo, ni maboresho ya mtaala yaliyofanyika mwaka 2023 kwa ngazi zote za elimu, kuanzia ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari ya hatua ya chini, elimu ya sekondari ya hatua ya juu na pamoja na vyuo vya na elimu ya ualimu. Ndiyo.
Takribani mwaka sasa nusu mwaka sasa umesha katika. Ipi tathmini ya hiki ambacho tunakitekeleza kuhusiana na maboresho haya ya sera ya elimu, mtaala elimu?
Tumeshaanza kufanya utekelezaji kwa huu mtaala ulioboreshwa kwa ngazi ya elimu ya awali, darasa la 9 kwa elimu ya msingi, tumefanya darasa la 3 kwa elimu ya msingi. Utekelezaji pia umefanyika kwa elimu ya sekondari hatua ya chini mkondo wa amali, kwa sababu elimu ya sekondari hatua ya chini imegawanyika katika mikondo miwili. Kuna mkondo wa amali na mkondo wa jumla. Kwa hiyo mkondo wa amali tumeshaanza utekelezaji mwaka huu 2024. Pia tumeanza utekelezaji kwa elimu ya sekondari hatua ya juu mkondo wa jumla kwa kidato cha 5 ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha 5 mwaka huu 2024 mwezi Julai. Kwa hiyo tathmini ni kwamba walimu wanaendelea kufundisha katika haya madarasa ambayo yanatekeleza huu mtaala, wamepatiwa mafunzo na mafunzo bado yanaendelea kwa walimu ambao wanafundisha kidato cha 5 ambayo yameanza hivi karibuni na yatatolewa kwa mikoa yote nchini.
Mmoja kati ya wageni ambao wamefika hapa tulimuuliza, alisema walimu nao sasa hivi wana nafasi ya kujifunza zaidi, maana unaweza ukaingia darasani mtoto akawa anauelewa zaidi matumizi ya kompyuta na mambo haya ya kidunia. Na hiki ambacho mnakitaka kwenda kwenye ujuzi zaidi, watu wana practice nyumbani, wanalima, wanatengeneza vitu mbalimbali nyumbani. Mtaala huu umemgusa vipi mwalimu katika kumuongezea ujuzi zaidi wa kwenda kukuwalisha wanafunzi?
Asante mtangazaji. Kwanza pia tumefanya maboresho katika mtaala wa elimu ya ualimu, lakini maboresho haya yatahusu wale watakaoanza kutekeleza mtaala huu kuanzia mwaka huu, lakini kwa walimu ambao wako kazini watapatiwa mafunzo ya muda mfupi na wanaendelea kupatiwa, kwa sababu tayari tumeshaanza kutoa hayo mafunzo. Wataendelea pia kupatiwa mafunzo namna gani ya kuweza kutekeleza mtaala huu. Na walimu wenyewe pia tunawashauri wasitegemee tu mafunzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, hata wao wenyewe wanapaswa kujisomea kwa kupitia, kama ulivyosema, wanafunzi wanatangulia kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia hususan kwenye TEHAMA, na walimu wanashauriwa kutumia hizi tunasema online lectures, watumie ili waweze kujifunza zaidi na kuweza kupata maarifa ya kwenda kuwaongoza vizuri wanafunzi. Lakini licha ya hivyo pia walimu wanashauriwa kutumia online management system ya Taasisi ya Elimu Tanzania, tunaita LMS, ambapo kule tumewawekea walimu machapisho mbalimbali ambao wanaweza wakajisomea huko, au wanaweza kuingia kwenye TAI Library, kule watakutana na MEWAKA, wataweza kujisomea machapisho mbalimbali yaliyoandaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo tunawashauri walimu watembelee website ya Taasisi ya Elimu Tanzania na kupata machapisho mbalimbali ya kuweza kujinoa zaidi katika kuzingatia huu mtaala ulioboreshwa.
Labda mwananchi anaweza akajiuliza maswali.
Mazingira yenyewe ya shule yakoje? Kwa sababu panahitaji ujuzi, tumesikia masuala ya michezo na nini. Hapo napo mmegusa vipi miundombinu yake, vifaa vya namna hiyo? Mtaala huu najua umeweka mwongozo huo, sasa utekelezaji wake utakuwaje hapa?
Kwa mkondo wa amali, kama nilivyosema tumeshaanza kutekeleza mkondo wa amali mwaka huu. Zimechukuliwa zile shule ambazo awali zilikuwa zinatoa elimu ya ufundi na zimechukuliwa shule nyingine ambazo zinaweza kutoa elimu hii ya ufundi wakati serikali inaendelea kujipanga. Kwa hiyo kuna shule kama 96 ambazo zimeteuliwa na serikali kuanza kutekeleza mtaala wa elimu ya amali ulioboreshwa. Lakini kwamba hizo shule zina uwezo wa kufanya hivyo na serikali imejipanga, inaendelea kuboresha miundombinu hususani katika kipengele hiki cha shule za sekondari zitakazotekeleza mkondo wa amali. Lakini kwa sasa hivi walimu wa shule wanaotekeleza mkondo wa amali wamepatiwa mafunzo na shule zilikwenda kukaguliwa zikaonekana zina vifaa na wanafunzi wameshaanza kusoma kwa kutumia huo mkondo wa elimu ya amali na mtaala wao ambao umeboreshwa.
Sasa mwambie Mtanzania ambaye bado hajafika katika banda hili hapa, akija hapa atakutana na vitu gani?
Asante sana mtangazaji. Na kukaribisha wewe Mtanzania na mdau wetu wa elimu popote pale ulipo kutembelea banda letu la Taasisi ya Elimu Tanzania. Ukija katika banda hili, kwanza utapatiwa elimu kuhusu maboresho yaliyofanyika katika mitaala yetu ya elimu. Pia utaweza kujipatia machapisho mbalimbali ambayo yanaandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Ndugu mtangazaji, Taasisi ya Elimu Tanzania ina majukumu manne. Jukumu la kwanza ni kuandaa mtaala. Jukumu la pili kuandaa vifaa vya kutekelezea ule mtaala. Jukumu la tatu tunatoa mafunzo. Na jukumu la nne tunafanya tafiti mbalimbali na kutoa ushauri kwa serikali. Kwa hiyo akifika hapa katika haya majukumu niliyoyaelezea, kwanza ataweza kuufahamu mtaala ambao ni jukumu ambalo linatolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Pia ataweza kuona machapisho mbalimbali yaliyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania na ataweza kujinunulia au kuwanunulia watoto wake kama ana watoto au kama ni mtoto yeye mwenyewe kujinunulia pia kwa ajili ya kwenda kujisomea. Pia ataweza kuona machapisho mbalimbali ambayo yameandaliwa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, hususan wale wasioona na wenye uoni hafifu. Kwa hiyo hayo yote atayapata akifika kwenye banda letu la Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa watoto wadogo pia watapata kuona tuna katuni. Kwa hiyo watapata kusikiliza katuni mbalimbali ambazo zipo katika banda letu. Tunawakaribisha sana wadau wetu wa elimu waweze kufika katika banda letu.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.